Pungu anyemu ole mwene ombe wetu le ato obindamine ole nchunde mwana ole nchunde abecha pungu anyemu ole mwene ombe wetu to obindamine. Wachelela ibinda bino alube ombe bochunde na bochwale bole ule bana baba bondo na bato bato bisengele bile ndebe mwami wikolo bisengele sobya sobya toleano toto lumbaka to wanyemu tobinda mina lumbaka twike bochunde bombe tobinda mina lumbaka twike ole abecha atuli bululo tole tatoleano to mwami tato iseya twabochibwa nobe na twasemibwa nobe nalombaka bochunde bobe tata na leo becho ilele otole watolekele ni tololo to ete e mwami bele boye boshu toleano mwalo sole mbele yobe lumbaka olo chibochunde balobe china bana baba bondo na bingi bilongo toleano mwami twakwele koko ole towe bochunde na bochwale twakombela asa natokeke twa bochunde balobe china wachelela to. Amen.
Karibu ndugu mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, popote pale ulipo. Tunapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarafani Fizi, katika muji wa Baraka, na leo ni tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2022. Tupo katika mkutano wa Injili ambao unakwenda kwa jina la Ubembe Conference ambao unapatikana hapa Baraka katika kata la Majengo kwenye uwanja wa kanisa la Kadafe 34 Kadafe. Hivyo hivyo mbele yangu ndugu mtazamaji, siko peke yangu mimi Bernard Monepelelo, anayeshikilia kamera ni kiongozi wangu wa Bema Charles, na tuko na mama ambaye atakwenda kujitambulisha. Huenda mimi siwezi kuanza mapema zaidi sana, nimpatie neno ya kujitambulisha, alafu tutaendelea na mambo mengine. Mama, jambo.
Jambo sana.
Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi. Unaweza kujitambulisha mbele ya watazamaji wetu.
Naitwa Mama Emerite Tabisha Mongelwa, niko meya makamo wa jiji ya Baraka.
Labda watu wangependa kujua tangu lini zaidi sana ulichaguliwa kuwa makamo wa meya wa mji wa Baraka, maana watu wengi sasa hivi hawafahamu. Labda wakumbushe, alafu tuendelee na mambo mengine.
Tumechaguliwa na kupewa vikartasi vya kutumika na kushimikwa tariki 25 mwezi wa pili 2019.
Ndugu mtazamaji, natumaini hapo utakuwa umeshakuwa na muonekano zaidi sana wa kujua, lakini tuingie kiundani. Tuliwahi kukuona kwenye usherekeo zaidi sana wa miaka 100 wa kanisa la Kadafe, na leo tena tumekuona kwenye mkutano wa Injili wa Ubembe Conference pour le Reveil Mondial. Unaweza kuwa na ujumbe gani kupitia jambo hili zaidi?
Sisi kama vile viongozi, lakini mbele ya kuwa kiongozi tunatoka kwenye mafamilia. Tumelelewa Kikristu, tukiambiliwa na tukihubiriwa ya kwamba watu wakijenga mji bila Mungu wajengao wanafanya kazi bure. Ni kwa hiyo na tunaambiliwa kwamba ni Mungu anabariki nchi. Basi kwa uongozi ambao tunao na kwa nchi, ni vizuri mara kwa mara sisi tunakamata, tunakuja kusherekea. Ni alama ya kusema tuna nchi yetu tunaitia mikononi mwa Mungu. Basi ni hilo tu, ni baraka za Mungu ambazo zinakuwa inaleta ma solution kwa problem zote.
Na upande wako wewe, sijui unabarikiwa vipi jioni ya leo, maana tumelishwa neno kwa sababu ya kukua na mambo mapya. Sijui upande wako kuna kipi ambacho umekwenda kukiona wewe?
Nimefurahia juzi mhubiri amesema ya kwamba tuongeze hema, watu wajue kuongeza hema, na kuongeza hema hiyo inaomba akili na inaomba pia msaada wa Mungu. Na kwa leo wanahubiri ya kwamba watu wakimtegemea Mungu na kukiri dhambi zao, na nchi yao itabarikiwa. Mungu atawaona, atabariki, atawaponyesha na nchi yao itabarikiwa. Basi mimi kama vile mimi ni mama na tena kiongozi tena mzazi tena mimi ni raia na ni raia. Kwa hiyo Ninafarijika kuona kwamba tunaweza kumtafuta Mungu na nchi yetu kwa hali hii ambayo ina misukosuko, hasa sisi ambao tuko kwenye Kivu ya Kusini. Mnaona kisi tuko na misukosuko na ni vizuri kutia nchi mikono ya Mungu. Kwa hiyo ninafarijika kuona kwamba kweli tutaendelea na neno la Mungu ili tulilie Mungu na nchi yetu ipate kufahamu.
Labda tuzungumzie zaidi sana hali halisi ya mji wetu wa Baraka, gisi unavyoendelea. Sijui una ujumbe gani zaidi sana kufatana na mji wetu wa Baraka kwa kadiri gisi unavyoendelea kwa maendeleo, tukiangalia kwa amani, pia hata kwa uchumi zaidi sana wa mji wetu wa Baraka.
Jiji letu la Baraka kwa hali ya amani tukilinganisha na majiji mengine au maprovince zingine, ukianza province ya Nord Kivu na province ya Sud Kivu, jiji la Baraka lina amani zaidi ya majiji mengine. Usalama ndio sio kuu sana, lakini usalama upo na watu wanafurahia, watu wanalala, wanaamka na wanatembea, wanafanya biashara kisi wanataka. Lakini kiuchumi ndo kuna ubovu, wachuuzi hawatembei na wachuuzi hawafanikishe kama vile wanaopenda. Bado jiji la Baraka halijapata wa sijui Kiswahili ni nini, wa investisseur. Ni nafasi ambayo bado wa investisseur hawajafika, na hiyo kukosa watu ambao wanatia pesa kiuchumi kikubwa kikubwa inafanya kwamba hatuendelee vizuri vizuri. Tuna mahitaji ya wa investisseur kusudi tuone kama tuboreshe kabisa, turipue ujenzi, ukarabati na watu kuwa wengi kuingia na kutoka kibiashara.
Na wanasema kufuatana na hali hiyo ni kwa sababu ya kuwa na taksi nyingi sana ambazo zinasababisha hali hiyo ya wachuuzi kutoka nje ya nchi kwa sababu mji wa Baraka upate kuendelea.
Kwa kweli hakuna mji au nchi ambayo inajengewa bila tax. Na kusema kwamba kuna tax nyingi sijue, labda ni watu wanalalamika, lakini pamoja na hayo ni kuwa na ukosefu wa mila hiyo tax. Watu wamezoea kutumika na hawaulizwi tax. Sasa hivi watu wanaanza kuulizwa tax. Hizo tax sio nyingi, zote ziko halali, ni zenye serikali na support tangu Kinshasa, lakini watu hawakuwa na hiyo mila. Ni kitu kipya ambacho kinaingia sasa, kukichukua kina magumu tofauti.
Labda kwa neno la mwisho zaidi sana, mama, mji huu wa Baraka una ujumbe gani kwa raia wote ambao wanakwenda kukuona na wale ambao wanapatikana nje ya nchi na wale wote ambao wanakwenda kutufuatilia mida kama na hii?
Ujumbe wangu ni kila mtu avae junga kabisa, tuone kisi tutakuwa msaada kwa amani ya hii este ya Kongo. Watu wengi wana habari ambazo hazileti amani, habari ambazo zinaongeza ukosefu wa amani. Basi Mungu tu abariki watu wote, tupate busara na tutende matendo ambayo inaletea watu kuleta amani. Wakiwa nje diaspora, wale ninaongelea zaidi sana kupata ma video au kupata masauti ambazo audio ambazo zinasukuma watu kwa hali ya ukosefu wa mapendo, kwa hali ya ukosefu wa kuishi pamoja. Tukiishi pamoja na amani, basi na ingine yote tutaboresha.
Ndio, labda kwa kumalizia zaidi sana, UCRM unawatakia nini zaidi sana?
Mikutano yao kila mwaka inabariki watu. Ni vizuri UCRM iendelee, sababu kwa watu wanafanikiwa kimawazo, kuna watu ambao wanafanikiwa na kubarikiwa kiroho, watu wanaokoka kila mara UCRM inafanya mikutano. Sisi tunataka mikutano hiyo kwa sababu inasaidia watu, unajua inageuza mioyo za watu. Na kama watu wanaendelea kuokoka, na sisi serikali tutakuwa na furaha ya kuongoza. Hata maprizo tutaona hakuna watu. Inaleta furaha watu. UCRM iendelee. Tunaweza hata ifanye hata mwezi mzima.
Niliona
Watu wote waokoke Baraka, wamwizi waokoke, wabandi waokoke, wenye kuwa na roho mbaya na jirani waokoke.
Amani ianze nyumbani, iripuke toke nje na iende kwenye nchi mzima. Asante.
Asante, lakini tuliona kabisa AC Company na kushukuru kwa sababu tulikuona pale na wewe ulicheza pale mbele na ikaonesha furaha zaidi sana, na AC Company na kutakia mafanikio mema zaidi.
Sikucheza, nilimwabudu Mungu.
Ulimwabudu Mungu.
Ni yeye ananipa pumzi na nguvu za kuongoza.